Mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha Mke Mwema. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa na leo tunaye kisa cha mke mwema aitwaye Ghati. Anasema, ilikuwa usiku wa harusi yangu, nilikuwa nimechoka sana, nilihitaji kuoga na kupumzika. Tulikuwa tumecheza sana na kiuno kilikuwa kinauma. Mume wangu alikuwa anaanza kuleta masihara, alikuwa aking'aa kama mtoto aliyezaliwa tu. Hata hivyo siwezi kumlaumu, mwanamume yeyote asingefanya masihara katika usiku huu, maana mimi nilikuwa mshindi katika kipindi cha uchumba wetu. Hakuna kukumbatiana, kutomasana tomasana, hakuna kushikana mikono, hakuna kushikana shikana. Usafi katika suala la ngono kilikuwa kipaumbele cha kwanza katika orodha yangu. Mlango ukagongwa, nilikuwa nafikiri saa 5:30 usiku. Huyu ni mhudumu wa hoteli, nilijiuliza. Kisha macho yangu yakiwa yanashangaa, nikasikia sauti ya mama mkwe wangu, "Peter, fungueni mlango." Peter aliruka toka kitandani akaelekea mlangoni na kufungua. Mama mkwe aliingia ndani na kuketi kwa ujasiri na akatusihi tuketi pia. Ghati, sidhani kama mtu yeyote amewahi kukuambia. Kuna laana katika ukoo wa mume wangu. Wanaume katika ukoo wao huwa hawafanikiwi, wake zao ndio wanaofanya kazi na kulisha familia zao. Hii ni kwa sababu kulingana nilivyoambiwa, mojawapo ya wazee wao alimuua mtoto pekee wa mganga wa mitishamba, na huyo mganga akaweka laana kwa kila mtoto wa kiume wa ukoo wao kwamba mikono yao haitazaa wala kutoa chochote chema, na kwamba watoto wao wa kiume lazima watapoteza mtoto mmoja miongoni mwa watoto wao. Nilitazama kwa mshangao kadiri ambavyo mama mkwe wangu alikuwa akisimulia kisa hiki. Kisha alihitimisha kwa kusema, kwa kifupi, nimekuja kukujulisha kuwa ndoa yako si bustani ya furaha bali uwanja wa mapambano. Kwa nini? Kwa nini hukuniambia hii kabla ya leo? Naam, ili kutompotezea muda wake, nikaamua mimi nami kumpa historia yangu. Nilimwambia, mama, samahani, mimi pia sikukwambia hili kabla. Natoka katika familia ambayo hupambana kuwalinda wale tunawapenda. Baba yangu Yesu Kristo kimsingi alikufa akijaribu kuokoa ndugu zake. Ukoo wangu haufanyi kazi kupitia laana kwa sababu tunafanya kazi kupitia agano la baraka kama tunavyoona katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 13. Hivyo yeyote anayebahatika kuoa ama kuolewa na mmojawapo wa ndugu katika ukoo wangu anakuwa mbarikiwa moja kwa moja. Hivyo mama, kwa ajili yangu mwanao hawezi kufungwa na laana hizo tena. Mama mkwe wangu alishtuka kusikia hivyo, na ndipo nikakumbuka vyema kuwa wifi zangu walikuwa na muonekano huu wa huzuni katika nyuso zao daima. Wawili wao walikuwa wamekwisha kupoteza watoto wao wa kiume. Mama, unahitajika kwenda ukapumzike. Mimi na mume wangu tunatakiwa kutafuta watoto wawili wa kiume usiku huu wa leo, kwa sababu katika familia yangu sisi hushika ujauzito usiku wa kwanza tu tunapokutana na waume zetu, nilihitimisha. Mama mkwe wangu alisimama kwa tahadhari akatembea kuelekea mlangoni. Kwa wakati huo uchovu wote ulinishika kadri nilivyoikamata mikono ya mume wangu na kumtazama usoni. Sikiliza, sijali wewe ama mababu zako walichofanya, ila kwa ajili yangu utafanikiwa na mikono hii, nilisema. Sikiliza, Paulo na baadhi ya wahalifu walikuwa kwenye meli na meli ikapigwa na dhoruba. Maaskari walitaka kuwaua wahalifu wote ili kuzuia wasitoroke, lakini jemadari mkuu aliwazuia kwa ajili ya kumwokoa mtume Paulo. Kwa ajili ya uhai wa Paulo, maisha ya wahalifu wote yalihifadhiwa. Hivyo mpenzi, kwa vile umeamua kunioa mimi na kwa vile tupo katika meli moja, ndiyo hayo mahusiano yaitwayo ndoa. Kwa ajili yangu hutaweza kuadhibiwa kwa dhambi za mababu zako, nilimhakikishia Peter. Hii ndiyo ikawa ombi langu kwa Mungu toka siku ile na kuendelea. Nilidumu kuomba Mungu amwokoe mume wangu na wanangu kwa ajili yangu. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu, nina watoto wanne, hakuna hata mmoja wao aliyefariki. Sasa wana watoto wa kike na wa kiume wa kuwazaa wenyewe. Kwa ajili yangu maisha ya mume wangu yalibadilika na kuwa bora zaidi. Unaona, mwanamke ni chombo cha kubadili hata nguvu za giza, si chombo tu kwa ajili ya ngono. Haijalishi ni changamoto gani mume wako anaipitia kwa wakati huu, ukiwa upande wake unaomba, laana za ukoo zitaondoka katika maisha yake. Mwanamke ameumbwa kwa ajili ya hilo. Mke mwema ni baraka kwa mmewe. Wakati mke mwema anapokuja katika maisha ya mwanamume, milango mingi ya mafanikio, ustawi, furaha, upendo na kadhalika hufunguka na ile ya laana za ukoo huvunjika na kutoweka. Mke mwema hutegua laana kama bomu linavyoteguliwa. Mwanamke, daima mwombee mmeo. Maombi yako hufanya kazi kwake. Maombi yake yaweza kuokoa maisha yake toka katika fedheha. Maombi yako yaweza kumweka huru toka katika vifungo. Mungu akubariki.
Wimbo wangu wa shukrani ukufikie, wimbo wangu wa shukrani ukufikie. Sitambui bei ilinganishwayo na gharama ya ulinzi wangu, yote ni kwa bure, nasema asante, upokee wimbo wa shukrani. Sitambui bei ilinganishwayo na gharama